Naitwa Kalonjato, ni manager pale Meridian Bet, ikiwa nimeambatana na mkurugenzi wangu Mr. Chetan Chudasama. Kwa hiyo kama ilivyoainishwa na Lions Club ambao ni partners ambao tumejiunga nao kwa ajili ya kufanya hatua kama hizi ambazo tunazichukua. Kwa leo tumeweza kufika hapa Ocean Road kwa ajili ya kutoa support kwa wagonjwa wa kansa, ikiwa kama mojawapo ya hatua ambayo tunaifanya katika kuhakikisha kwamba taifa linakuwa na wananchi ambao wana afya, na afya ni mojawapo ya nguzo imara katika msingi ya taifa. Kwa tumeweza kutoa kipaumbele katika hii na kujiunga kuhakikisha kwamba hili linakwenda kukamilishwa, na hii ni mojawapo ya hatua ya mwanzo, na tumeweza kuplani zaidi na zaidi vitu vitakavyofuata.
Asante sana kwa fursa hii na nyie wote kuwepo hapa. Nianze kwanza kabisa kwa kujitambulisha kwa jina. Mimi naitwa Lion Bakari Omary. Kwa nini Lion? Sababu ni mwanachama wa Lions Club. Cheo changu mimi ni governor wa Lions Tanzania. Lions tupo Afrika Mashariki, tupo Afrika, tupo ulimwengu mzima. Lakini kwa Tanzania tunasema district yetu ni 411C, na mimi kwa bahati nzuri kwa mwaka huu na mwaka ujao mimi ndio governor. Niseme kwamba kuwepo hapa kwa leo ni siku rasmi, tunaadhimisha siku ya kansa ulimwenguni. Hususan tumekuwa mstari wa mbele kwa wiki nzima hii kutoa au kuwafariji watoto mbalimbali ambao kwa bahati mbaya wamekuwa na tatizo hilo. Tumekuwa Muhimbili wiki iliyopita, lakini juhudi hizo zimekuwa zikiendelea na leo tumebahatika tena kuwepo hapa. Huwezi ukamkumbuka mtoto ukamsahau baba ukamsahau mama. Kwa leo vile vile ni siku nyingine ya kuja kuwafariji wazee ambao kwa bahati mbaya wamepata tatizo hilo. Ndugu zangu, niseme kwamba kansa ni katika maradhi ambayo si ya kuambukiza. Maradhi ambayo si ya kuambukiza, tumetakiwa sana kuchukua tahadhari. Kuchukua tahadhari katika nini? Mazingira yetu yawe safi tunayoishi. Kila tulipo tuhakikishe tunapata hewa safi, usafi halikadhalika wa mwili, halikadhalika usafi wa chakula, na kuangalia ni chakula aina gani kinafaa, chakula aina gani hakifai. Nadhani hizo ndio tahadhari ambazo kama jamii tunatakiwa kuwa na uelewa ili kupunguza tatizo hili. Tatizo hili kiulimwengu limekuwa kubwa, na ndiyo sababu Umoja wa Mataifa, ndiyo sababu taasisi mbalimbali pamoja na sisi tunajitokeza mbele kujaribu kuwafariji wale ambao wamepata tatizo hilo, lakini pia kujaribu kujenga uelewa kwamba tukiishi katika staili fulani kwa namna fulani, basi tunaweza kujizuia kupata matatizo haya. Niseme kwamba leo tupo hapa wote, uongozi wa hospitali, viongozi wa Lions, viongozi wa Bet Meridian, ndugu zetu waandishi wa habari. Hizi ni juhudi tunasema collectively, sawa? Tukikusanyika pamoja, challenge yote ile, changamoto yote ambayo inaonekana kwamba ni ngumu, ni ngumu sababu ukiiendea wewe mwenyewe, lakini mkikusanyika, mkijenga nguvu, hakuna kisichowezekana. Sisi wanachama wa Lions Club tupo hapa kadhaa, lakini bado tupo wengi, lakini bado tunahitaji nguvu kutoka kwenu. Kama waandishi wa habari, lazima mueneze ujumbe huu. Lakini sio hilo tu, chama chetu hakibagui, yeyote yule anaweza kawa mwanachama, sawa? Kwa hiyo naomba ujumbe huu uenezwe kwamba Lions Club milango yetu iko wazi kukaribisha kila mtu kuja kuwa mwanachama. Tunavyokuwa wengi, maanake tunaweza kuhudumia wengi vile vile, si ndio? Basi niseme ujumbe huu Ufike mbali, kwa maana ya kwamba tuweze kuongezeka kama ilivyo katika nchi zetu nyingine. Wanachama kule ni wengi, watu wameitikia wito, na sisi halikadhalika nafasi hiyo tunayo, sababu Lions tupo hapa. Kwa hiyo ni fursa kwa wote.
Naitwa Jessica Kawegere, ni muuguzi mkuu katika taasisi hii ya saratani ya Ocean Road. Kwa niaba ya taasisi au uongozi wa taasisi wa saratani ya Ocean Road, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Lions Club, Meridian Bet kwa kufikiria na kuja kuona wagonjwa wetu wa saratani. Kama mnavyojua, Ocean Road ndio tunaopokea wagonjwa wengi wa saratani. Pamoja na kwamba sasa hivi hospitali nyingine zimeanza kutibu saratani, lakini Ocean Road ndio hospitali kubwa. Kwa hiyo ina maana kwamba tunapokea wagonjwa mbalimbali kutoka mikoani. Na wagonjwa hawa tunakuwa nao wako maodini, wanakaa siku nyingi. Na pamoja na kwamba serikali yetu ya awamu ya 5 kujitahidi kutoa huduma ya matibabu ya mionzi pamoja na tiba kemia, lakini bado wagonjwa wetu wana uhitaji wa vitu mbalimbali. Na ndio maana unawaona hapa Lions Club pamoja na uongozi wao wamefika kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa wetu. Wamekuja na vitu mbalimbali kama walivyojieleza ili kuja kuwaona wagonjwa wetu na kuwafariji. Kwa hiyo uhitaji upo. Kwa hiyo tunaomba hata vikundi vingine vitakapokaa na kufikiria vije viwaone wagonjwa wetu, wawafariji, wawape moyo, kama mnavyojua ugonjwa wa saratani jinsi ulivyo. Kwa hiyo wagonjwa wetu wanahitaji vitu mbalimbali. Karibuni sana.
Mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums.